Ikawa huwezi kutekeleza ibada ya haji maa kaunika sahihan muafa malika lilmal, pamoja na kwamba wewe ni mzima, mali uko nazo, lakini ibada ya hija ukashindwa kuitekeleza kwa sababu ya kizuizi cha hali. Ataamul maa almal, namna ambavyo inafaa tuishi na mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 77 Surat al-Qasas, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Wabtaghi, natafuta, wabtaghi, nachukua, wabtaghi, tamani kupata, fima ataka Allah, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, min almali wal ahli wad-duri wal marakibi, vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia ni mali, ni majumba, ni watoto, ni mke, hivi vyote ambavyo Allah amekupa viwe ni sababu ya wewe kutafuta nyumba ya akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Allah anasema maneno hayo ndani ya Qur'an, lakini yawezekana tukajiuliza maneno haya ambayo yanatajwa ndani ya Qur'ani aliyekuwa akielezwa ni nani? Habari hizi aliyekuwa anaelezwa ni Qarun, na mazungumzo ambayo yanazungumziwa Qarun, wewe kama Muislamu yanakuhusu nini? Mazungumzo haya yanakuhusu kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa sababu wewe kile ambacho unakimiliki yawezekana ulikuwa huna, kama ambavyo Qarun alivyokuwa ni fakir kasir, alikuwa ni maskini hohehahe, hana chochote ambacho anamiliki duniani. Fasala Allah alghina, akamwomba Allah utajiri. Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe utajiri, ya Rabbi, nakuomba unipe utajiri. Kama tasalu alghina rabbak, kama tasalu alghina rabbaka wa maulaka, kama ambavyo na wewe huwa wanyanyua mikono unamwomba Allah akupe utajiri. Qarun aliomba, Allah akampatia utajiri. Baada ya kumpa utajiri, huo utajiri ikawa ni sababu ya yeye kuwa muovu, kuwa ni dhalimu mkubwa kupitia utajiri ambao Allah amempa. Sasa na wewe wazungumzishwa habari za Qarun ili na wewe usije ukafuata mkondo ambao Qarun ameupitia, na wewe ukawa ni sababu ya kuangamizwa kwa sababu ya mali zako. Asababu thani, sababu ya pili kwa nini mazungumzo ya Qarun yanakuhusu ni kwa sababu wewe baina thalathi halati, uko baina ya hali tatu. Zisikilize kwa makini. Wewe hapa ulipo uko miongoni mwa hali tatu. Hali ya kwanza, ima humiliki huo utajiri ambao tunauzungumza mali huna, lakini unataraji ya kwamba ipo siku utakuja kuwa na mali.